Tunazo njia zenye urefu takriban kilomita 4 ambazo hizo nazo kwa Kisukuma tunaita feeder road. Kiswahili sielewi, inawezekana ikawa ni shortcut au sijui ni mchepuko, sijui, lakini Kisukuma tunaita feeder road. Barabara hiyo ya kwanza ni ile barabara ya mawasiliano 2000. Barabara ya pili ni ile barabara ya makaburini inayoenda mpaka barabara kuu ya Ubungo. Barabara ya tatu ni ile barabara inayotoka Sinza Moli inaenda mpaka Kakobe. Barabara ya nne ni ile ya Mapambano. Barabara zote pamoja na ile ya TRA zinakamilisha urefu wa kilomita isiyopungua 4. Na hizo barabara pia, bila kusahau barabara yenu hii tuliposimama. Kwa hiyo hata wanaokwenda Wanyama kule wanajua mambo yanapokwenda. Hata pale nyuma ya chuo cha ustawi ile barabara korofi na yenyewe inajengwa upya ili ipeleke moja kwa moja sayansi. Hata hapa nyuma kwa Shigongo kwenye ofisi yake pale ya Global iko barabara inayojengwa kwenda kutokea KBC kwenda moja kwa moja mpaka Mwenge. Lakini kama haitoshi, Mwenge pale tunajenga uwanja wa mpira wa kisasa ambao utakuwa na maduka na ofisi ghorofa 2, na watu watakuwa wanaenda kuangalia mpira pale kwenye kapeti ya nyasi bila kuwa na hofu yoyote. Lakini hapa tuliposimama, nyinyi ni mashahidi. Kutoka hapa hii barabara ya Uzuri inaenda moja kwa moja mpaka Magomeni Roman Catholic. Ilikuwa haipitiki na ni mbaya, lakini sasa unateleza na taa zinawaka. Hiyo yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo ninakabidhi miradi hii nikiwa na imani ya kwamba kazi tumeifanya na inaendelea kufanywa. Na hii barabara ya Sinza inayotoka moja kwa moja Shekilango kwenda Bamaga nayo inafungwa taa kuhakikisha kwamba wananchi hata usiku lile neno la Sinza kumekucha linakwenda kutimia, kufanya kazi masaa 24. Nimesema haya asije akatokea mtu huko ambaye hawezi kuvaa rangi ya kijani alafu anajimwambafai ya kwamba yeye ndio ameongea, amejenga hoja. Huyo ni tapeli kama matapeli wengine walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yaani hana tofauti na tapeli alienda kunyang'anya nyumba ya mjane. Lakini pia kwenye kipindi hiki tumetoka kuangalia hospitali ya Palestina, hospitali ambayo inapanuliwa kwa idadi ya watu walioko Sinza, walioko Ubungo, hata walioko Makumbusho kwa maana ya Mwananyamala na maeneo mengine ya Mwenge, bado wanayo haki ya kutumia hospitali hii. Hapo mwanzoni wakati tunaanzisha wilaya, hii hospitali ndio ilikuwa inaonekana ni hospitali ya wilaya. Tukamwomba rais wetu mpendwa, kwa sababu wana Ubungo hawana msemaji, mlichagua wabunge wawili na madiwani lukuki. Wabunge wale wawili, mmoja yeye kazi yake kila siku kuongelea vyombo vya habari. Sasa najiuliza, jamani, vyombo vya habari navyo vimetuma mbunge? Tunajua kuna watu wanaenda bungeni kwa kundi la vijana, akifika kule lazima apiganie haki za vijana. Kuna watu wengine wanaenda kule bungeni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, akifika kule inapokuja hoja ya walemavu lazima asimame imara. Mbunge wenu hapa Ubungo kila siku anaongelea habari ya gazeti la Mwanahalisi, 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 Mwanahalisi. Kwa hiyo ameshindwa hata kuongelea hospitali ya wilaya kama ambavyo Kigamboni wana hospitali, Ilala wana hospitali, Kinondoni hospitali inajengwa tena iko Mabwepande kubwa ya ghorofa tumeliona na imekabidhiwa kwa chama, lakini Ubungo kimya. Nikagundua ndio yale yale, wanaamini mkiugua mkifa ni faraja kwao, kwa sababu yawezekana msiwachague tena kwa kujua siri za mapungufu yao.
Sasa tumewaombea, Rais ametoa fedha, na katika kata ya Saranga kwenye wilaya ya Ubungo ndio tunajenga hospitali ya wilaya, na pale kwa mapenzi makubwa wilaya ya Ubungo haikuwa na eneo. Tumemwomba rais wetu kupitia Wizara ya Fedha chini ya TIA, tumepatiwa heka 179. Maanake hata makazi ya madaktari yatapatikana kwa sababu eneo lipo la kutosha. Sasa Palestina tunaipanua sasa hivi na vitanda 79, lakini ndoto yetu kuongeza tupate vitanda vingine vipya 160. Kwa hiyo ukichukua 76, 79 ukajumlisha na 160 unapata takriban ya vitanda 240. Hivyo ni vitanda vya kulaza wagonjwa. Lakini pia kwa sasa Palestina ina uwezo wa kuhudumia watu 600 mpaka 800. Matumaini yetu itakapopanuka itakuwa na uwezo kwa siku wakiwemo na wagonjwa wa ajali. Baada ya mtu kupata ajali kumkimbiza Mwananyamala, ana uwezo wa kufanyia operation hapa hapa. CCM oye! CCM oye! Lakini katika uongezekaji huo tayari ujenzi wa hayo majengo ulikwama miaka 7. Sasa hapa alikuwa mtu mmoja alikuwa tamba tamba, wewe mimi ndio naongoza manispaa, tuna mipango na nini, Ubungo ni aina yake. Nikasema unajua wakati mwingine hii mikubwa mwe mnaitazama, kuna mingine hii mikubwa imejaa upepo tu. Mimi ndio nimeshika manispaa na nini, nikasema ah. Sasa bahati mbaya pia kumbe ana makando kando kibao, ameshindwa hata kumaliza na umea wake. Chadema wenyewe wameshindwa kumvumilia, wamemuondoa. Wamegundua kumbe hamna kitu. Sasa yuko anapiga piga mkwala hapo, na kata yake ya Ubungo tangu awe diwani hajawahi kuwa na sekondari. Ile sekondari unayoiona ya Ubungo ya Urafiki ni kazi niliyoifanya nilipokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa miaka yote Ubungo na ukubwa wake na umaarufu wake haujawahi kuwa na sekondari. Na shule za msingi zaidi ya 7 watoto wakifaulu walikuwa wanalazimika kwenda kwenye kata zingine. Madhara yake makubwa ikiwa gharama ya usafiri, usalama wa watoto na kufika shule wakiwa wamechoka wanashindwa hata kuelewa. Lakini bwana amekuwepo zaidi ya miaka 10. Diwani hakuna kitu. Yeye anaanza kula posho tu na kunenepa mwenyewe. Sasa leo nataka niwasomee kwa miaka hiyo 7 Palestina imeshindwa kupanuliwa, huduma zinakosekana, wananchi wanaingia kwenye mateso. Lakini kilichofanyika kikubwa zaidi, kuna kitu nimewaelekeza watu hapa, sijui vipi, tumeongea pale, Rais Magufuli akaleta milioni 200 ili ujenzi uanze, na manispaa nao tumewabana kwa sababu wanakusanya kodi kwenu, wanachukua pesa leseni, wanachukua pesa. Kwa hiyo wasichukue pesa wakashindwa kuleta maendeleo ya afya. Tumeelekeza nao wanatoa milioni 200 karibia na 40. Kwa hiyo hatua kwanza ujenzi imeshaanza. Lakini mimi kabla sijaja nilimtafuta katibu mkuu Wizara ya Afya, ndugu yetu Profesa Mchembe, kumwambia kwamba pale tuna changamoto, mapato ya ndani yanaweza kuchelewa na wananchi wa Sinza na maeneo yote wakakosa huduma, naomba tusaidie. Amekubali kuwapa milioni 600 ili ujenzi uende kwa spidi inayotakiwa, wakamilishe majengo ya ghorofa 4. Wananchi wakienda pale Palestina Akiwa yuko wodini anaangalia na jiji la Dar es Salaam linavyopendeza. CCM oye!
Halmashauri tunatoa. Kwa hiyo tuendelee kuamini serikali yetu na tuhakikishe kwamba miundombinu inayojengwa na serikali tunaitunza kwa pamoja ili iweze kutoa huduma inayokusudiwa. Serikali hii naomba nikuhakikishie, sitegemei kuwa na shida ya vifaa tiba kwa sababu pia halmashauri inakusanya vizuri na naamini pale ambapo tutakuwa tumepungukiwa basi mapato ya ndani yatatumika kwa ajili ya kuongeza vifaa tiba.